Mpango ya kushikwa kwake na mateso yaliyo mbele yake. Yesu akachukua wanafunzi wake katika matayarisho haya, akaenda Gethsemane. Gethsemane maana yake ni mahali pa upweke, mahali pa upweke, mahali ambapo ni mahali patulivu, ni bustani ambayo ina upweke, mahali pa kuomba, mahali pa kuzungumza na Mungu. Yeye alipofika pale akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, wakaenda pale kuomba. Yeye akawaambia, ketini hapa ili niende kuomba. Nasikia mwili wangu udhaifu kabisa, kiasi cha kufa. Roho yangu nasikia ina udhaifu. Yaani kwa njia nyingine anaogopa kifo, anasikia mwili wake unaogopa kifo, roho yake irazi. Kristo alipoona mambo haya, alipoanza kuomba, Biblia inasema alianza kusononeka alipokuwa na wanafunzi wake akizungumza. Alipokuwa na Petro alianza kuzungumza, alianza kusononeka na kutetemeka, lakini akaanguka kifudifudi. Yeye akasema, Mungu Baba, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Roho yangu inafurahi, roho yangu inapenda, lakini mwili ni dhaifu. Mwili una udhaifu, mwili una uoga ya kifo. Praise God. Mwili wangu una uoga wa kifo, kwa sababu Kristo Yesu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alizaliwa na mwili wa mwanadamu, mwili ambaye unakufa, mwili ambaye unachoka, mwili ambaye unaishi njaa, mwili ambaye unaishi magonjwa. Huo mwili Kristo alikuwa na mwili huo. Ndio Biblia inasema Kristo yeye ni Mungu pamoja nasi. Haleluya. Praise God. Mungu pamoja nasi kumaanisha nini? Yeye ni Mungu, Mungu mwanadamu. Yeye ni Mungu lakini ako katika mwili wa mwanadamu. Haleluya. Ndiye anaitwa Mungu pamoja nasi. Ndio mwili huo ulisikia uoga wa kifo. Kristo akaenda Gethsemane, akaomba, akalia kwa Baba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala mapenzi yako yatendeke. Kwa sababu Kristo anapozungumza hivyo, kifo cha Kristo ilikuwa ni mpango wa Mungu ili mwanadamu akombolewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza vizuri. Kifo cha Kristo ni kuwa ni kifo unique. Ilikuwa ni kifo tofauti. Kifo hiki kilikuwa na lete mwanadamu pamoja na Mungu. Maana mwanadamu alikuwa ametenganishwa na Mungu. Dhambi ilitenganisha mwanadamu na Mungu, akawa mbali na Mungu. Lakini Kristo alipokuja katika kifo chake, Kristo alitukomboa, alituleta karibu na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Kifo cha Kristo kilituleta pamoja na Mungu. Kwa kupigwa kwake, ndiye anasema kwa kupigwa kwake tulipona. Na mimi nataka niwaambie, kwa mateso ya Kristo alipopigwa mijeledi, ule mwili ambaye ulikuwa unahisi uoga, unaogopa kifo, alipoomba ule mwili Bwana aliutia nguvu. Wakati wa kupigwa hakusikia machungu. Ndiye anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God.
Ile mijeredi alichapwa, ile mijeredi alipigwa akiwa pale mahali ambapo amefungiwa. Najua pahali Kristo alikuwa anapigwa mijeredi hii, hapo wanaitwa hapo mahali hapo wamejenga kanisa. Wamejenga kanisa. Ukienda hapo kuna picture. Kuna picture kule, kuna picture ambayo jogoo amewekwa hapo. Kuna sanamu ya jogoo, jogoo anawika. Kumaanisha hapo ndiye alikuwa anafanyiwa kesi. Na hapo ndiye alikuwa anapigwa mijeredi. Hapo ndiye alikuwa anapigwa mijeredi hapo. Hata katika kanisa ile kuna shimo kubwa ndefu sana. Hata minyororo ambayo Kristo alikuwa anafungwa naye akiteswa, akiteremshwa chini, niliona na macho, minyororo bado iko hapo, ilikuwa inateremsha mwili wa Kristo. Inaitwa hapo St. Peter's, panaitwa St. Peter's hapo mahali ambapo Kristo alikuwa anapata mateso, Kristo alikuwa anapigwa. Ndio kupigwa kwake katika mwili ule ambao ulikuwa unaogopa kifo, huo mwili haukusikia kifo tena, haukusikia machungu tena, kwa sababu anasema kwa kupigwa kwake Kristo magonjwa yamepona, kwa kupigwa kwake Kristo tumepona, kwa kupigwa kwake Kristo tumeokolewa. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alikuwa ni Mungu. Hebu tusome. Tusome Waebrania 2:14. Hebu tafuta hapo. Mzee Mapaile. 2:14. No. 2, yes. Waebrania 2:14. 1 to 14, yes. Hebu soma Waebrania. Chapter 2.
Chapter 2 verse 14. Nasema
Hebu anza verse 1.
verse 1.
Yes.
Verse 1 nasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona tusipoijali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wote waliosikia.
Kwa namna hii
Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara ya ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyiko ya Roho Mtakatifu kama ilivyopenda mwenyewe. Maana hakuweka chini ya mamlaka ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Hebu soma mstari wa 4.
Wa 4.
1 4. Hebu soma.
Sema Mungu naye akishuhudia pamoja nao.
Ni hapo kweli? Chapter 1 verse 4.
Chapter 1 verse 4.
Yes.
Okay, sawa.
Chapter 1 verse 4.
Inasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Bora
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Basi tosha kwanza hapo. Amefanyika bora. Ndio nasema Kristo kifo chake kilikuwa cha ajabu. Kifo cha Kristo kilikuwa cha ajabu. Na mwandishi huyu anasema ya kwamba Najua kitabu cha Waebrania kinazungumzia mambo ya ukuhani, kinazungumzia mambo ya Abrahamu, kinazungumzia maisha ya wana wa Israeli kutoka kule Misri. Kitabu hiki kinazungumza juu ya ukuhani kabisa mkuu. Yeye anasema vizuri ya kwamba Kristo amefanyika bora kuliko malaika. Kwa njia nyingine, Kristo ni mkuu kuliko malaika. Kupitia kifo chake, Kristo ni mkuu kuliko Melkizedeki. Kristo ni mkuu kuliko manabii. Kristo ni mkuu kuliko malaika. Kristo ni mkuu kuliko manabii wote, maana amefanyika bora. Kristo aliposhinda msalaba, aliposhinda mateso, aliposhinda kwa msalaba, Kristo alifanyika bora. Kristo aliposhinda mateso ya msalaba, kuna vizuizi vilivyozuia mwanadamu kuweza kufikia Mungu. Kuna viambaza ambavyo viliweza kuzuia mwanadamu kumfikia Mungu. Biblia inasema mwanadamu alipotenda, Adamu alipotenda dhambi, dhambi hii iliwajia wote na ikatutenganisha sisi na Mungu, tukawa mbali na Mungu, tukafa kifo cha kiroho, tukatengwa mbali na Mungu. Kifo cha Kikristo kimekuja kutufufua. Kifo cha Kristo kimekuja kutuamsha. Tumefufuka katika wafu kwa ajili kugongomea kwa msalaba. Tumefanyika kuwa bora kwa sababu ya Kristo. Tumepatikana wa Kristo kwa sababu ya Bwana ambaye ni Kristo Yesu. Alipokufa msalabani akazikwa, alipozikwa alifufuka. Kuja kufufuka alitutoa makaburini ya dhambi ili akatuleta juu, maana amefanyika bora kuliko wanadamu, amefanyika bora kuliko manabii, amefanyika bora kuliko Melkizedeki, amefanyika bora kuliko manabii wote, maana yeye ni Bwana, maana yeye ni Mungu, maana yeye ni mtoto wa Mungu, maana yeye ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Yesu akiwa pale Gethsemane aliomba, nawaambia hii ni maandalizi. Hii ni maandalizi ya kufufuka, ya kusulubisha kwake Bwana. Yesu anajiandaa kwenda kwa msalaba. Yesu anajiandaa kwenda kusulubishwa. Yesu anajiandaa kwenda kuuawa. Akaenda pale Gethsemane. Yesu akaomba wakati mwili ilipokuwa anasononeka na kutetemeka na kuanguka. Alipoomba msalaba, alipoomba Baba, Biblia inasema Mungu alishusha malaika zake, alishusha malaika, malaika wakamtia nguvu, wakamtia nguvu. Alipoamka pale alikuwa na nguvu. Alipokutana na Mafarisayo na askari wa Mafarisayo, Yesu akiwa na nguvu, Yesu akiwa ameongezea unique power, wale askari walianguka, walianguka na pumzi peke yake. Najua hiyo ndio ilikuwa ishara ya kufufuka kwake. Wale malaika hata wakati Kristo alipokuwa anaenda kwa msalaba, walimsongelea karibu, walikuwa karibu naye, walisimama karibu na msalaba. Alipokuwa anasulubishwa, malaika walikuwa pale. Alipokuwa anawekwa kaburini, malaika wale walikuwa pale. Wale malaika walipatikana kule Gethsemane. Nataka nikwambie, ukiona mwili umekushinda, ukiona unaanza kusononeka, ukiona unaanza kutetemeka kwa ajili ya mateso ya dunia hii, kwa Kwa ajili ya vita vya dunia hii. Ingia Gethsemane, mahali pa kuomba. Nenda Gethsemane utatiwa nguvu. Nenda Gethsemane utapata nguvu. Nenda Gethsemane utapata breakthrough. Yesu alipata breakthrough alipoenda msalabani. Hata walipokuwa na mtesa, hata walipokuwa na mpiga mijeredi, hata watu walikuwa wanampiga misumari, hakusikia machungu, kwa sababu yale machungu yalikoma pale Gethsemane. Alipoenda kuomba katiwa nguvu, wale malaika walifuata Kristo, wale malaika walitembea naye. Anapoenda Golgotha, anapoenda kusulubishwa, malaika walikuwa pamoja naye, malaika walikuwa pamoja naye. Hata malaika walisimama kaburini, hata walivingirishwa jiwe, akatoka ndani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunapomaliza wiki hii, hata tunapomaliza ile wiki ya Pasaka, najua kuna watu ambaye jiwe la shida litavingirishwa, jiwe la taabu litatoka, jiwe la mateso litatoka, jiwe la taabu litatoka, jiwe la kuzimu litatoka, jiwe la mauti litatoka, jiwe lilivingirishwa, jiwe lilitoka, jiwe lilivingirishwa. Yesu anavingirishwa jiwe. Malaika wanashuka, malaika watakutembelea, malaika watakuongoza, malaika watakaa pamoja nawe, malaika watakulinda. Kuna wimbo mnaimba, uje unisaidie Mwokozi, haleluya, re nikuto sifa za nimeka upendo, upendo. Wakati Kristo alipokuwa anatetemeka, alipokuwa anasononeka, Yesu akaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe kanisa. Watoto wangu, kesheni muombe. Wakati Kristo alikuwa anasema mambo ya kukesha, hakuwa anasema tu tutakuwa na kesha kanisani peke yake. Alikuwa anawaambia mkeshe. Mambo ya kukesha ni kukaa tayari. Kukaa tayari. Kesheni muombe. Ameendelea na kusema hiyo, kesheni muombe, maana hamjui saa atakayekuja mwana wa Adamu. Wakati huu kabla hajaenda kwa msalaba, anaambia wanafunzi wake na Petro, kesheni muombe. Lakini Biblia inasema ya kwamba Petero macho yao yalikuwa mazito, walilemewa na maombi, mpaka Petero akaingia majaribuni, akachukua upanga akakata sikio la askari. Lakini Yesu akamwambia, rudisha upanga wako, mtu wa upanga atakufa kwa upanga. Nataka niwaambie, kesheni. Majaribu yamekuwa mengi, kuna temptations nyingi. Kesheni kanisa, msije mkaingia katika majaribu. Kesheni watu wa Mungu, kesheni watoto wangu. Kukesha ni kukaa tayari. Kukesha ni kukaa tayari. Bwana anapokuja kukuta uko tayari. Tokeni kwa vitina, tokeni kwa siasa, kaa tayari. Bwana anarudi tena. Kesheni muombe. Kesheni mtafute uso wa Bwana. Kesheni mkae tayari. Msije mkaingia katika majaribu. Msije mkaingia katika majaribu.
Msije mkaingia majaribuni. Yesu akizungumza hivyo, naambia wanafunzi hawa, mkeshe muombe, msiingie majaribuni. Yesu anakuja, anawakuta wanalala, anaambia amkeni, twendeni zetu. Wanapoenda wanakutana na askari wamebeba marungu, wanabeba upanga, lakini Kristo kwa sababu ameomba, malaika wameshuka, wamemtia nguvu. Alipokutana na wao, kisoma vizuri Biblia inasema walianguka chini, wakaanguka chini wao kwa sababu za zile nguvu. Ombeni mpate nguvu, ombeni mpate nguvu. Shetani hapana fukuzwa na pesa, shetani hapana fukuzwa na pombe, shetani hapana fukuzwa na masomo. Shetani anafukuzwa na nguvu. Nguvu zitaangusha shetani, nguvu zitaangusha muovu, nguvu zitakukinga kwa mabaya, nguvu zitakuinua, nguvu zitakupa tumaini, nguvu zitampa wewe ushindi. Ombeni, ombeni. Yesu alitiwa nguvu, Yesu alitiwa nguvu, malaika wamtiwa nguvu. Ukisoma sana mlango huo mpaka chini, utasikia malaika walishuka wakamtia nguvu, na malaika hawakumwacha, walitembea naye mpaka Goligotha, mpaka Goligotha, mpaka akasulubishwa. Akiwa pale msalabani, malaika walimsongea, hata walikuwa na muhidhiaki, lakini malaika wanamtia nguvu. Shetani hana uwezo, shetani hana chochote, shetani ni muongo. Yesu ameshinda mauti, Yesu ni mshindi. Walio ndani ya Kristo wana ushindi, walio ndani ya Kristo wako na power, walio ndani ya Kristo wana uwezo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Tunajiandaa kwa siku hiyo. Yesu alijiandaa. Yesu alijiandaa, akavaa mwili wa Gethsemane, akavaa uso wa Gethsemane. Biblia inasema Yesu aliomba siku hiyo mpaka jasho likamtoka, lilikuwa linatiririka kama matone ya damu. Na hiyo mtiririko wa jasho, hata Biblia inasema alipodungwa mkuki, kwa sababu unajua wale wezi wawili ambaye Kristo alisulubishwa na wao, wale walikuwa ni wanadamu. Biblia inasema wao walikuwa wanavunjwa miguu na walikuwa wanavunjwa miguu na mikono kwa sababu ya kuongeza machungu kwa mateso yao. Walikuwa wanavunjwa kabla hawajakufa. Walipofika kwa Kristo wakasema tayari amekufa. Na hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu hata wakati watu wanaimba Yesu miguu yake ilivunjwa, Kristo hakuvunjwa mguu, hata ubavu haikuvunjwa. Alidungwa mkuki, damu ikatoka pamoja na maji. Yale maji ni yale matone ya jasho yalikuwa akitoka kiomba pamoja na maji. Hii ni kuonyesha ya kwamba unabatizwa katika mauti yake, ndani ya damu na ndani ya maji. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Unajua damu ni utakaso. Damu inakuosha dhambi. Maji ni ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo haya, ishara hizi zilionekana wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri. Kulikuwa na ishara ya damu, kulikuwa na ishara ya ukombozi ilionekana kwao. Na wakati huo, hata wakati wa gharika, hiyo ilionekana ishara ya damu. Kulikuwa na rainbow iliyotuliza mvua kunyesha, iliyokomesha mvua.
Na hiyo damu ya Kristo ilituliza mateso, ilituliza dhambi zetu, ilituosha. Na ndio naona mnaimba kuosha kwa damu itutakayo, itutakasayo. Damu ndio inaosha dhambi, damu inatakasa dhambi, lakini maji hubatizwa, kwa sababu wana wa Israeli walipita katika bahari, wakabatizwa katika wingu. Ile wingu ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Wakapita katika maji, wakabatizwa katika wingu, wakabatizwa katika maji. Hiyo ilikuwa ni ishara ya Kristo Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nahubiria watu ambao wanasikia kitu nasema, maana mambo ya Kristo ilianza mwanzo, ilianza kule mwanzo. Hata wakati wanakuwa Misri, Kristo alikuwako. Hata wakati wanatoka Misri walikuwa na Kristo. Hata wakati walikuwa jangwani walikuwa na Kristo. Mnajua vizuri, wakiwa katika jangwa, sauti ile ilikuwa inatoka katika ile kichaka ambaye kilikuwa kinateketea, lakini hakiteketei, kinawaka moto. Alikuwa Roho Mtakatifu pamoja na Mwana. Ile sauti ilikuwa ya Kristo na ule moto ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tutamwona mfalme yuwa na tutamwona, na tutamwona mfalme wetu tu hayuwa, tutamkaribisha mfalme wetu tusimame sote mbele za Bwana. Tutamwona na mfalme yuaja tena, tutamkaribisha mfalme wetu tutamwona. Wakati wa baraka ukaribu, itakuwa mchana au usiku, harusi ya Bwana pamoja na Bwana mfalme wetu tutamwona. Tutamwona, tutamwona, mfalme wetu tutamwona. Oh, yuaja tena, tutamkaribisha. Oh, mfalme wetu tutamwona. Imba tena na tutamwona.
Inua sauti yako. Tunakuenzi, tunakutukuza. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliyeshinda mauti, wewe ni Mungu uliyeshinda msalaba. Tunaikumbuka maandalizi ya mateso yako, nawe ni Mungu. Tunapojiandaa tunahitaji tupate nguvu, tunapojiandaa tuone nguvu zako, tunapojiandaa tupone magonjwa, tunajiandaa utuponye Bwana, tunajiandaa kwa kupigwa kwako tuponye Bwana. Wewe ni Mungu uliye mponyaji, ulileta uponyaji, ulitupatanisha na Mungu. Bwana, tenda sasa, tenda sasa, tutendee sasa, turudie tena, turudie tena, turudie tena. Tunakuja hapo kwa msalaba, tunakesha kwa msalaba, tunakesha kwa msalaba, tunakuja mbinguni kukaa. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Bwana, badilisha watoto wako. Bwana, inua watoto wako. Bwana, badilisha watoto wako. Wewe ni Bwana na Mungu. Bwana, kwa mateso yako umasikini unaenda, kwa kupigwa kwako wanapokea kazi, kwa kupigwa kwako milango inafunguliwa, kwa kupigwa kwako milango inafunguliwa. Fungua milango ya kazi, fungua milango ya kuajiriwa, fungua milango ya biashara, tenda maajabu na ishara. Wewe ni Mungu, tukuka, pewa sifa, tenda mema, wewe ni Bwana. Wagonjwa waliokuja na mgonjwa katika jina la Yesu waguse. Wagonjwa ambao wameingia ndani katika jina la Yesu waponywe, kwa sababu kwa mateso yako waliponywa. Neema yake watoshe. Tunakaribia msalaba, tunasongea msalaba, tuko karibu kwa msalaba. Tuinue Kristo, tuinue Baba, tuponye Baba, tuinue Baba, tupe nguvu, maana unatosha. Kwa Kristo Yesu naomba.